Ikanishika, naangalia mtu kwenye TV hivi.
Wanakuonesha matukio yote ya nyuma. Sawa.
Ananishika, akanishika kwenye mguu, akaning'iniza. Akamwambia mama, huyu mtoto ataitwa nani? Irene.
Sawa.
Mama naye sisi alikuwa amechoka kubali, sawa. Nikalia sasa hapo, likaondoka. Lilivyoondoka likabadilika likawa lenyewe na wale walinzi wake ambao kama manesi.
Sawa.
Kumbe ni wale wale. Kaondoka. Mama akanichukua, kaondoka. Sasa hapo ndo akaanza tena kunionyesha sasa tukio la baba alivyoanza kuumwa. Sijui si alikuwa yako kwa mama, alikuwa yani yakiamka yanatuamuru hata tupike, yani unapika vyakula mara sijui pilau mara nini, mnakaa mnakula kwa pamoja, mmekaa kama Waislamu, mnakaa kabisa chini. Sijui aliombaga nini wakashindwa kutekeleza, ndo baba akaugua hapo.
Alimuomba mama.
Aliwaomba wote, wakawa wanaongea, nilikuwa anajitambulisha yenyewe kama marafiki, anawasaidia.
Marafiki wa familia. Kwa hiyo walikuwa pia wana mahusiano na mama na baba pia.
Anawasaidia.
Sawa.
Yaani baba si alikuwa yanamuita rafiki yakiamka kwa mama.
Sawa.
Sijui alimwombaga nini baba akashindwa kutekeleza.
Sawa.
Ndo unaonyesha kabisa kwenye TV hivi baba anatoka kule alipitiaga hivi, anakuja nyumbani. Ghafla watu wakatokea pale, sasa wamevaa kanzu nyeupe. Kama wakampiga hivi ka kitu akadondoka kwenye baskeli, ikawa giza, yani yeye anaona giza hivi. Simu ikadondoka kwa mbali.
Sawa.
Akaanza tu kutapika, kutapika, aoni anachotapika. Alipokuja kuangalia damu.
Ndio.
Kumbe yeye anaona damu, kumbe sio damu, yanamwaga maji. Kimwaga maji anatapika, yani anatoka kama bomba kwenye, yani mdomoni kama bomba limefunguliwa hivi, anatapika kabisa. Kumbe yenyewe anamwaga maji.
Nani anamwaga maji?
Mtu aliyevaa kanzu nyeupe
ambaye alikuwa karibu na baba. Baba alikuwa anamuona hamuoni?
Hamuoni. Yeye anaona tu kitu cha kawaida, yani anatapika tu. Alipokuja kuangalia chini damu. Akataka kuchukua simu. Simu ilikuwa hapo hapo. Yule mtu akaipiga teke hivi, ikasogea hivi. Baba akaona tu inasogea hivi.
Ndio.
Kama amegusa hivi kani, kama ikateleza hivi kasogea.
Sawa.
Baba akaanza tu kuangalia hapo. Anatapika, anatapika. Bahati nzuri likaondoka sasa, likamwacha hapo hapo.
Ndio.
Akapita mkaka mmoja hivi. Ndo akamjua, akamwambia Mwalimu Soko. Unasikia kabisa hadi sauti.
Sawa.
Akasemaje? Nenda pale shuleni kamuite mke wangu, kawaite walimu. Kaja yule sasa naye mtu sasa sijui labda alijua mama sana atamwambia labda atapata hata pressure.
Ndio.
Kaita walimu akaenda kumchukua baba. Alipofika baba nyumbani hapa matukio yanaonyesha. Baba kafika nyumbani. Yaani alikotapika damu nyingi, akafika shati zima damu nyekundu. Mama akauliza unaumwa nini? Sasa mimi siumwi chochote, nimeshtukia tu maji natapika damu.
Ndio.
Sema hapo hapo tena akaanza kutapika, tukamtoa kule nje. Akaanza kutapika, akatapika. Nikaanza kufua shati la baba. Baadaye yaani akitapika hivyo, yaani ana maji kwenye dasani hivi, anamwaga hivi. Yaani anamwagia kwanzia tu, anamwagia kichwani hapo, akimwagia kichwani yenyewe anatokea mdomoni.
Nani baba?
Yaani yule mtu.
Ah, okay, ambaye alikuwa yupo karibu na baba. Ina maana mpaka nyumbani alimfuata?
Eh.
Ila nyinyi wote mlikuwa hamuoni.
Hatuoni, hata yeye hatuoni.
Kwa picha ambayo mlikuwa mnaonyesha kwamba ni ile jina ambalo walikuwa wamekifanya kwa baba siku hiyo. Kwa kumbe alikuwa anamwagia maji kichwani.
Eh, yanatokea mdomoni. Sisi tunaona kama damu zinatoka mdomoni, kumbe ni maji.
Ah, sawa. Kwa jina lilivyokuwa akimwekea kichwani, mdomoni kwa baba, nyinyi katika ulimwengu wa damu na nyama mnaona ni damu.
Eh.
Sawa.
Baba sasa hapo akawa anaambia twende hospitalini. Asema hamna, siendi, twende hospitalini. Siendi. Amekataa kabisa, siendi mimi.
Sawa.
Sawa. Akaacha kutapika sawa, akaingizwa ndani. Akawa anapiga tu miayo. Mama akasema hamna. Tumpelekeni wapi? Hospitalini. Hamna, amekataa, amekataa baba.
Ndio.
Tukampeleka hospitalini. Nikakatishwa hilo tukio. Akaleta tena alipotapika tena ule mwezi mwingine. Alitapikia kule tukiwa mjini. Kwa amelala tu usiku na mama saa 11 kama imefika hivi. Likafika.
Ikaanza kumwaga maji, takatapika kitandani pale, damu, damu, damu. Mama akashtuka. Unatapika au umeshiba sana, kwenda kuwasha taa kuta damu.
Mhm.
Mama sawezi kuvumilia mtu akiwa anatapika, akatoka nje huko.
Mm.
Kakimbia mpaka chumbani kwetu, akaanza kutuamsha, amkeni, amkeni.
Mm.
Ndio mimi nikaenda chumbani mle kwa mama. Mama wako mlangoni na wadogo zangu wanaogopa kuingia mle, maana mama akiona mtu anatapika naye anatapika.
Sawa. Sawa.
Mimi nikaingia mle nikatoa ile shuka, nikamtoa baba, nikamlaza pale chini. Nikawa namkanda kanda na maji, anatapika tu.
Mm.
Kumbe namwaga tu maji kichwani.
Sawa.
Kimwaga maji kidogo tu, kimwaga maji kidogo, anatoa damu nyingi.
Sawa.
Akapelekwa sasa hospitalini na hapo tena bajaji ilikuja.
Mhm.
Yaani anatembea kama mtu haumwi, akitembea hivi kama haumwi, ila kizunguzungu kikianza anaanza kutapika.
Mm. Sawa.
Akapelekwa. Akipelekwa hospitalini hana ugonjwa wowote, damu iko vizuri, wanamuongezea tu maji.
Mm. Mhm.
Basi sasa. Sasa hili tukio lililotokea hii mwaka huu sasa, walitaka wamuue sasa.
Mm.
Kafika hapa baba.
Wamuue nani? Sawa.
Fika nyumbani hapa. Sisi hiyo siku tumeenda shambani majarubani. Baba yuko humo ndani tu. Tena alianza, ilikuwa ni Ijumaa hiyo siku usiku.
Mm.
Sasa baba tulikuwa tumepika. Akasema mimi sili, nahisi kama tumbo limejaa gesi.
Mm.
Sema haya, Jumamosi tukaamka tukaenda.
Sawa.
Mama akawa na wasiwasi akasema, subiri nirudi nyumbani.
Mm.
Au subiri tu tumalize kufanya, tulikuwa tumeenda kumalizia kupanda, tukamaliza. Akasema turudini sasa nyumbani haraka.
Ndio.
Kafika mimi nikakaa hapa sebuleni.
Mhm.
Mama akapitiliza chumbani, hamuoni baba. Kwenda kuangalia, anaangalia angalia, kwenda kuangalia mlangoni, mlango wa choo.
Mm.
Damu zinatokea kwenye mlango wa chini, damu kabisa nzito.
Sawa. Mhm. Mm.
Sema damu za nini? Kwenda kufungua akakuta baba amedondoka chini.
Mhm. Yuko chooni. Sawa.
Amedondoka chini, ametapika, yani kama amekuwa jicho limekuwa jeupe.
Ndio.
Mama akarudi ndani akatuita. Hapo tukamleta hapo tukamlaza, kaanza kutapika tu, kutapika tu, kutapika.
Mm.
Hiyo siku sasa ndo yani ikawa bora hata ile ya siku nyingine akitapika, hiyo siku akazidiwa kabisa.
Mm.
Yaani kuongea hamna, anatapika anatapika anatapika.
Mm.
Mama akaita watu akaja pale nyumbani.
Mm.
Akaja nyumbani sasa akawa anamsaidia baba, anamfanyaje. Akaja na mwalimu mkuu.
Ndio.
Akamwambia baba tumpeleke hospitalini. Baba amekataa sasa. Akiambiwa tu hospitalini anasema mimi siendi, mimi mzima.
Hataki kwenda.
Hataki.
Sawa.
Tumpelekeni hospitalini, hataki. Nipo pembeni sasa, hiyo siku hajaondoka, nipo pembeni.
Hilo jini. Sawa.
Sitaki. Tumpeleke, sitaki. Kaja baba mmoja.
Mm.
Akaja na tudawa sasa tukasukuma utu, akampaka.
Mm.
Akasema haya sasa tufanyaje? Tumpelekeni.
Sawa.
Kwenye kuvaa nguo alikuwa yuko na kaushi tu na kapensi, kuvaa tena nguo amekataa.
Sawa.
Hataki kwenda hospitalini. Akamng'ang'aniza hivyo hivyo akamvalisha.
Mm.
Akamtoa chumbani akamleta sebuleni akalala tena kwenye kochi kizunguzungu. Sasa hapa ameacha kutapika sasa. Ametapika mpaka zile damu zikaisha, akawa anatapika tu maji meupe sasa.
Sawa.
Kumbe kutapika yale maji meupe, yale madumu ambayo yalikuwa na maji yameishiwa maji ambayo alikuwa anamwagia kichwani, akaacha kutapika.
Mm. Sawa.
Yaani alikuwa na kabegi, amebeba kabegi.
Yule jini.
Yeye alikuwa anatoa dumu humo anamwagia. Sasa maji akaisha kwenye dumu.
Mm.
Shida cha kufanya, akawa tu amekaa nayo hapo pembeni.
Mhm.
Wakamuita nani, mchungaji, kuna mchungaji hapa wa KKT.
Mm. Sawa.
Akamuita, akamuombea, akamuombea, akamsomea neno. Sawa. Akamfikisha sebuleni, akasema kizunguzungu, akaa. Ikaja pikipiki na nesi akaja hapa, ikaja pikipiki.
Mm.
Alipomtoa nje, alipompandisha kwenye pikipiki, akaanza kukoroma kama anataka kukata roho.
Mm. Sawa.
Na miguu ikanyooka, akakataa na kujikunja kabisa.
Mm.
Yaani akawa kama na jicho likawa jeupe, anakoroma yani kama mtu amefika mwisho sana kata roho.
Mm.
Mama sinaye alikuwa anawaamini, akaanza kuwaita majina yao, Nurdin, Nurdin, anawaita sasa hapo.
Anawaita wakina nani?
Hao majini.
Mama alikuwa anawajua. Aha.
Anawaita.
Mhm.
Hamna.
Mm.
Wakasemaje mama, akasemaje hamna jamani, tumtoeni hapo kwenye pikipiki. Anakoroma sasa, yani anakoroma kwa nguvu mpaka watu wale wako karibu yake wamemkimbia, amebaki tu mama pale. Anakoroma chocho jeupe.
Kwani kwa mfano kama pale mama wakati anaita majina ya hao majini
Lilikuwepo wapo hapo tu limebeba begi.
lilikuwepo. Wakati alivyokuwa anaita lilifanya chochote? Alivyokuwa mama ameita hilo jina.
Lilikuwa limeshikilia kamti hivi.
Mm.
Lilitaka likavunja, yani ingevunja pale angekufa.
Sawa.
Hapo sasa alivyoita yale majini, likakaachia kakadondoka chini.
Mm. Mm.
Akawa anatoa na koroma hivyo hivyo. Lilikuwa limeshika kamti, yani kikavunja hivi angekufa.
Mhm.
Nimekashikilia tu hivi hivi. Alivyoita tu ile jina Nurdin lenyewe si ndo lenyewe jina lake.
Mm. Mm. Mhm.
Likashtuka, kwenye kushtuka hivi likatupa kale kajiti. Ndio mama akasema jamani tumtoeni sasa hapa, tumtoeni tumpeleke tu ndani.
Ndio.
Anakoroma hivi tutamfikisha wapi?
Sawa.
Wakambeba kabisa anakoroma hivyo fikisha tu hivyo kanyaga tu mlangoni. Akawa binadamu akawa tena akaongea akasemaje, mlikuwa mnanipeleka wapi?
Sawa.
Tumefika hospitalini. Akaanza kusema kwa hiyo ulikuwa hujielewi kabisa. Akasema hamna.
Mm.
Kwani tumefika hospitalini. Anaongea sasa huko alikuwa ameshindwa kuongea kwa anakoroma tu kama mtu anataka kufa.
Sawa.
Akasema tutafanyaje hapa?
Ndio.
Mchungaji akaanza tena kuomba, akaomba, akaomba. Ndio sasa hapo yani akawa kama hivi.
Mm.
Yaani amekuwa kama mwili umekufa ganzi, akatulia hivyo hivyo. Akawa anaongea kuongea anaongea tena, yani si amekaa kimya.
Mm.
Akapandishwa kwenye pikipiki, hakufanya chochote saa ule muda.
Sawa.
Pandishwa kwenye pikipiki akaenda saa hapo zahanati kabla hajaenda kule Maswa. Akaenda zahanati hapo.
Ndio.
Ipo tu nyuma.
Sawa.
Ipo. Na akafika zahanati akatapika na tonye tu damu kidogo.
Mm. Sawa.
Ipo tu na yenyewe sasa ilikuwa limeagizwa sijui kuja kumuua. Kaagiza ambulance hapo ikaja.
Ndio.
Akapandisha mle kwenye ambulance. Sasa mama alikuwa amempigia mamake huko Bariadi, bibi. Bibi naye sasa kipindi baba amepandishwa kwenye ambulance anaomba tu, kwa anamtaja baba jina.
Mm.
Wanaomba tu, wanaomba. Wakampandisha. Na hivyo mpandisha walikuta yenyewe limetangulia limekaa mbele yake, limekaa kwenye kichwa chake huko.
Jini hilo. Wewe unavyoona hapo. Sawa.
Ye baba amelala hivi, siku na kitanda wamekaa pembeni Saumu.
Mm.
Yenyewe limekaa kule linakaa kisu sasa nataka nifanyeje?
Mm.
Limuue. Sasa bibi pale wanaanza kutaja jina la baba akiomba. Likawa linaona giza, alimuoni mtu.
Mm.
Naona tu giza pale kitandani, alioni kitu.
Mhm.
Likahasha basi likawa linaenda tu hivyo hivyo, wafika hospitalini, wamefikisha kwenye wodi, lipo tu mbele.
Mm.
Mkitaka kumchoma linaona giza tu. Sasa kule wanasali wataje jina. Likarudi sasa, alivyorudi na likamueleza mkuu wake.
Mm.
Likaanza kupigwa sasa. Naonyesha tukio tu linaanza kupigwa, likaanza kupigwa.
Hilo jini lilivyorudi kwa lilipotumwa. Mhm.
Likaanza kupigwa.
Kwa lilipigwa kwa sababu alikukamilisha ile kazi ya kumuua.
Kamera.
Sawa.
Kamera ikasitishwa sasa hapo.
Mhm.
Sasa mimi nikabaki tu mdomo wazi.
Mm.
Sasa nikajiulizeje?
Mhm.
Nikamuuliza, hivi wewe ni malaika au ndio shetani anayosemagwa? Sema hamna, mimi ni malaika. Sasa nikamuuliza, sasa haya matukio umeyatoa wapi? Tunasikiaga siku za mwisho tukifa ndio tutaoneshwa matukio yetu ya mabaya tuliyoyafanya.
Mm.
Sema hamna, mimi nina uwezo mkubwa kuliko hata binadamu yoyote.
Mm.
Nikawa tu pale nimeshangaa sana, nikasemaje? Sasa mbona yule ni babangu, akawa anafanya nini?
Mm.
Hivyo taja hivyo nikakasirika, akasema kaa kimya. Mimi nilikuwa nakuonesha, sijakuonesha uanze kuzungumza zungumza hapa.
Sawa. Ndio.
Nikasema subiri turudi nyumbani.
Mhm.
Karudi nyumbani tukaoneshwa. Yule mtu akaamka.
Mm.
Nikaanza kufanya tu kazi za pale nyumbani, niko kimya tu, aliongei.
Mhm.
Fanya kazi za pale nyumbani.
Nani anafanya kazi?
Yule mtu aliyefanana na mimi kule nyumbani.
Ah, okay, sawa.
Anafanya kazi pale, fanya kazi akamaliza.
Mhm.
Kadeki kabisa, akasafisha vyombo akafanya, ila waongeleshi.
Sawa.
Akafagia uwanja akamaliza. Akampigia mchungaji, mchungaji haongei, akamwambia msimjaribu hata kumuombea.
Sawa.
Ataondoka, nyie muangalieni hivyo hivyo. Mimi niko sasa ameenda kazini sijui.
Mm. Sawa.
Mimi niko kazini, mwacheni tu hivyo hivyo.
Mm.
Nikaja mchungaji jioni sasa hapo akaanza tena kuomba, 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 kuomba.
Ndio. Mm.
Hamna, kuomba, hamna.
Mm. Mm.
Tena inawacheka kabisa, inacheka yani. Ombeni kabisa.
Wanawacheka mlipokuwa kule.
Yaani wanachekwa kule wanakoomba.
Ah, yule aliyevaa sura yako akawa anawacheka.
Hamna.
Ah.
Yaani hivi, si wenyewe wanamuombea yule mtu aliyevaa sura yangu, ila sio mimi, yaani ni kama ni mmoja wao kule.
Ah. Sawa. Mm.
Ila limetumwa kule, limevaa tu nini?
Mm.
Sura yangu.
Ndio.
Sasa yule mkuu wao ambaye si alikuwa anajiita Nini? Sijui Muhammad, sijui Muhammad, sijui Muhammad, sijui na nani, sijui.
Mm.
Nishaanza hata majina kuyasahau.
Mhm.
Anacheka sasa yule mkuu wao kule ujinini, yule mkuu wao kabisa, mkuu yani sijui ndio Lucifer lenyewe.
Sawa. Mm. Sawa.
Nacheka kabisa, nasema ombeni.
Mm.
Niliambiwa muombe bila kukoma, ombeni.
Mhm.
Linacheka linacheka.
Mm.
Wakawa wanaomba wanaomba wanaomba, hamna kitu, wanaomba wanaomba, hamna kitu.
Mm.
Akasema naona tu ananisumbua, tukatishe tuendelee kuangalia sisi movie.
Sawa.
Ikaletwa tena tukio la baba sasa, akafika pale kwenye nyumba, kakutana na mchungaji.
Mm.
Kwanza hamna, alipofika pale kwenye nyumba wakamuita mganga
Mm. Mganga.
wa kienyeji, kaanza kuwaagua pale, akawaagua, akaja yeye nyumbani, akaja sasa siku akawaagua pale nyumbani, akatupa na tudawa twa kudekia.
Mm. Hiyo ni siku nyingine. Tukio unaonyesha tukio la siku nyingine. Sio mwishoni ambapo ulikuwa una mara unaombewa pale.
Nilivyokuwa naombewa tena wamekatisha kule, wanasema utopolo.
Au wanakuonyesha okay, kwa wakakuleta tukio mengine.
Wakasema tuendelee kuangalia movie zetu sisi hizo tunaona kama wanatupigia tu kelele.
Sawa.
Tuache wahangaike na hilo lisanamu huko.
Mhm.
Na tukaanza kuangalia umwe mganga akaja nyumbani pale, kanipa tu dawa.
Mm.
Kumbe kipindi anakuja yashafika kabla yake.
Mm.
Sijui alikuwa anaitwa Suleiman.
Mhm.
Nimefika pale.
Mm.
Nikafika likawa linamwangalia tu. Namwangalia, akafika akakaa, akanipa tu dawa tu kudekia.
Mm.
Na mimi nikatoka kwenye ndoo. Alivyokuwa kumbe ananipa mkononi, kabla ya kupokea mimi nikapokea lenyewe. Mimi nikapokea juu manini.
Mhm. Mm.
Tena tu dawa likaenda kututupa nje kule.
Sawa.
Nikarudi.
Mm.
Akawa amekaa sasa pale sebuleni, mimi na deki. Likafanya yani kama yeye aliona, akawa analiona yeye sasa pale sebuleni limekaa.
Sawa.
Limesimama tu kwenye kona analiona. Akashindwa kuongea. Akawa amekaa tu akasema subiri. Nikafanyaje? Akawa na tudawa wengine akachimbia kule nje.
Mm.
Akasema subiri nikachimbia kule nje ili mimi niwaache.
Mhm.
Akazama labda salile ni nini? Labda ni mchawi au nani.
Mm.
Akatoka kule nje akaenda kuchimbia. Kipindi anachimba kule nyuma ya nyumba, likamtokea likamwambiaje, ukijaribu kutoa hata udongo mmoja hapo ufiki kwenu, yaani uvuke hata hapo, watakuokota wakupeleke mochwari.
Mm. Ndio. Mhm.
Akaacha kuchimba, akarudi ndani akasingiziaje, kuna watu walikuwa wananiangalia, mtaichimbia nini nyie wenyewe usiku.
Mm. Sawa.
Sawa.
Mganga huyo. Mhm.
Tena alikuwa amekaa kabisa hana haraka. Akawa na haraka, mimi jamani niende nimepata mteja, yani kama ana hema yuko juu, akauliza mbona haraka hivyo?
Mm.
Hamna, niende tu.
Mhm.
Ninamcheka tu sasa lile jingine.
Sawa.
Akaondoka. Alipoondoka akuchimbia usiku, kesho yake mama akanituma sasa mimi dawa.
Mm.
Ni mimi kabisa hapo sasa, akanituma nikafuata, akanielekeza ipo kwenye gari langu nikafuata.
Mm.
Kipindi nafuata nafika mle ndani na lenyewe lipo nyuma yangu, nafuata nafuata. Mimi nikawekwa pembeni.
Mm.
Likavaa sura yangu, likawa linatufungua tu dawa, likatumwaga, likaweka sijui tu nini, nikampa mama. Kipindi nafika pale kwa mama, likafika linatufungua.
Mm.
Mama akaniuliza, mbona unaifungua dawa? Akanitukana kabisa mama hapo. Wewe mtoto mjinga, mbona unaifungua dawa?
Mm.
Leta hapa. Kaenda mama kuchimbia sasa. Nikaanza tu kumcheka.
Mhm.
Nikaanza kumcheka sasa.
Ila nyinyi hamlioni.
Mimi nimewekwa kule ndani.
Mimi namaanisha nyinyi jini lenyewe kwenye picha ulikuwa unaonyeshwa, jini likawa linawacheka.
Wale
Kwa sababu sawa.
linawacheka wenyewe wananiona kama mimi sasa. Yaani sisi yani hatukuwa tuoni chochote. Yaani kule mimi ndo naoneshwa Wananiona kama mimi.
Sawa, mnaona kawaida tu. Mm.
Mimi nikarudi ndani, nikarudi ndani. Ndo nilikuwa kama nimeganda hivi. Ndo likanishika.
Sawa. Mm.
Nikaendelea na mambo yangu. Mimi hata hiyo dawa yenyewe sijui kama nilipata.
Mhm.
Nimekaa tu hivi.
Mm.
Baadaye mama akaniitia, njoo uchukue hichi kisu kina udongo. Nikauliza, mama, mbona hichi kisu kina udongo, unafanyia nini? Wewe na mtoto sijui akili yako unajikata. Wewe umenipa hapa nilikwambia ukachimbia dawa.
Mm.
Nikashindwa kuongea tu nikazubaa hivi. Sasa mimi hiyo dawa hata sikumpelekea.
Sawa.
Nikapeleka kisu nikaosha. Ninawacheka tu ninawacheka. Nikaenda nikakaa.
Mm.
Yaani alivyokaa hivi mama nikakaa huko kwenye kona nimekaa tu.
Mm.
Sasa baba akawa anasumbuliwa na tumbo tumbo. Kumbe huko tumbani yani Wameweka kama kajalala fulani, yani kauvimbe, wenyewe wanaona kama kauvimbe huu upande huu.
Mm.
Wameweka kama kauvimbe. Mtu aikashika hata wakienda kupima kwenye ultrasound wanaona kama uvimbe.
Sawa. Sawa.
Kumbe kameweka tu kama kajalala kutupia uchafu.
Sawa. Tumboni mwa baba. Sawa.
Sasa nikasema huyu si baba huyu. Nikamwambia ukiongea movie tunaikata. Nikatulia.
Kwa hiyo tulia ili uangalie mpaka mwisho.
Nikatulia.
Mm.
Kwa tunaonyesha sasa baba hapo na maumivu. Yaani akaanza kusikia maumivu.
Mm.
Yaani kama tuseme kama ni jeraha tu inatupiwa mauchafu.
Mm.
Yaani yashawekwa mauchafu mengi kwenye yani kama kashimo fulani hivi.
Sawa.
Akianza kuuma tumbo linamchokonoa hapo.
Mm.
Nikawa naguna tu mimi. Mbona haya maajabu jamani?
Mhm.
Akasema kwa leo tumetosha.
Mm.
Sasa inabidi urudi nyumbani ukawe na ufahamu wako, ueleze vyote ulivyoona.
Ndio. Mhm.
Sasa nikawa namuulizaje, nirudi tena nikaeleze vyote? Nitawezaje kueleza niliyoyaona huku, wataamini?
Mm.
Sasa rudi tu nyumbani.
Mm.
Nikarudi. Sasa Sharifa sijui Sharifu akaitwa.
Mm.
Alivyoitwa tukatoka pale, kalikuwepo kama yani tunapanda kabisa kama kwenye kagari hivi kekundu kadogo.
Mm.
Yaani tuseme yani kadogo hadi hii chaji kubwa.
Sawa.
Kadogo tu kana yani kanaelea tu hivi.
Sawa.
Tukafika pale nyumbani. Tulipofika akanishusha akaniambiaje, rafiki bye, nitakujia siku nyingine. Akapanda kwenye kagari kaka akaondoka. Nikafika mimi nikaingia ndani, kwenye kuingia nikakaa. Nikawa kama yule ambaye mimi nimeingia kabisa namuona yule aliyefanana na mimi, namuona kabisa hivi.
Mm.
Lakini wenyewe na mpaka naingia ndani hawanioni.
Sawa.
Nikakaa, nilivyokaa wameniombea. Wakachoka sasa. So wamechoka, yani wameomba usiku, wakaenda kulala, wakarudi tena wakaanza kuomba asubuhi.
Mm.
Wamechoka sasa, wamekaa sasa kwenye makochi hivi wananiangalia tu.
Mhm.
Na mimi nimekaa kwenye kochi. Nilipofika nikakaa, yule mtu aliyefanana na mimi akatoka nje, akapotea. Ndio nikarudi sasa kwenye hali yangu ya kawaida kama binadamu sasa.
Sawa.
Wakashangaa na waita baba, mama.
Mm.
Mchungaji akawa ananiuliza, mimi unanijua? Nikasema eh. Naitwa nani? Nikamwambia naitwa Majaliwa. Na huyu namjua nani? Mama Alexi. Na huyu nikawataja wote.
Mm.
Kwa sasa hivi unaelewa chochote kabisa? Eh.
Mhm.
Wakaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia kawa kama nashindwa kuongea, sasa najiuliza niwaambie. Yaani kule nimeambiwa nenda kaeleze vyote ulivyoona mpaka unazaliwa, babako tulivyomfanyia, kawaambie vyote.
Mm. Mm.
Sema nitaweza. Nikafika kwa naniuliza na waangalie tu kwanza. Sauti ndani nasema ongea.
Mm.
Yaani kama lile likiongea kule, kama lile lina sauti yake kule naisikia inasema ongea.
Mm.
Nimekutuma nini? Ongea.
Mhm.
Mchungaji pale akaniombea akasema tunakuombea ili uweze kutamka.
Mm.
Kaniombea sasa hapo nikaanza kuwaeleza. Wakaanza kushangaa, mama akawa anasema, wewe umejionaje mpaka nakuzaa mpaka yote haya yanatokea, na kweli nilishindwa kuzaa, daktari wa kwanza akaondoka kaja wa pili, wewe umejuaje?
Mm.
Ndio nikawaeleza vyote hivyo. Akasema, kwa hiyo amekwambiaje? Nikamwambia mchungaji ameniambia nirudi niwaeleze, watanifuata.
Mm. Sawa.
Sasa atakufuata.
Mhm.
Mbona hii kazi? Akaniombea, akanizungushia ulinzi pale, akaniombea.
Mm.
Siku hiyo nikalala vizuri tu.
Sawa.
Nikakaa vizuri. Kesho yake kagari yako nikakaona kekundu kanakuja.
Mm. Mm.
Nikasema mimi nimechoka kwenda kule, sijui nijifiche. Nikaenda kulala.
Mm.
Nikasema labda nikilala ataniacha.
Ndio.
Shangaa naamshwa, muda wa kwenda umefika.
Mm. Nani anakuamsha?
Yule msharifu.
Kwa kaingia mpaka ndani ulipo. Sawa.
Sasa nikasema kwa kweli yeye ni malaika, anaweza tu kuingia. Ingekuwa mtu mbaya si ameomba asingeingia.
Mhm.
Nikaenda, kapanda kagari tukaondoka, nikafika kule.
Mm.
Ndio siku sasa alikuwa amevaa nguo za blue, kavaa nguo za blue, kaenda.
Mm.
Hiyo siku sasa sijui ilikuwa ni wamekaa hapo, wamekaa.
Mm.
Siku akasemaje? Leo tunakuonyesha tukio lako tulivyokutesa ulivyokuwa form 2.
Sawa. Sawa.
Sema ni unitesaje?
Wakaliwasha TV na kweli mimi nilivyokuwa form 2 kuna siku sasa tulikuwa na rafiki yangu tunaenda shule. Kama njia panda hizi.
Sawa.
Mimi ndo nikawa wa kwanza kuona 500.
Sawa.
Nikaona kitu kinang'aa. Sema nini ile? Nikasema ona ile ni hela au? Nilivyoiona tu na mwenzangu akaiona. Tukaanza kugombania. Tumeshikana sasa hapa hamna mtu aliyeishika hata mmoja.
Sawa.
Tukaanza kugombania, tukaanza kugombania.
Hela bado iko chini. Sawa.
Hatujaigusa hata kuigusa, ila tumeiona tu. Nasema huyu ataniwahi hela yangu. Na shuleni tulikuwa wanapika maandazi.
Sawa.
Mimi nikaamua nikaikanyaga kwa mguu. Mguu wa kulia nikaikanyaga. Kuikanyaga hivi akasema tunaenda kugawana 150, 150. Nikamwambia hamna, labda nikupe tu 100. Akasema hamna, 250 wote. Tukaenda tukagawana tukala. Ilikuwa Alhamisi kapita.
Okay.
Ijumaa asubuhi fika nyumbani, kamguu kakawa kanauma uma. Sasa sijui nimefanyaje mguu. Labda tu nimekanyaga vibaya unauma. Nikawa natembea kwenda shule, yani kama kina kitu kinaingia tokea kwenye unyayo mpaka kinaishia tu hapa kwenye fundo la mguu hapa.
Kuanzia chini mpaka kwenye goti.
Naishia tu hapo. Sema kinini? Au ganzi. Basi nikaenda kutembea, pindi vinaisha saa 4. Kaenda darasani tukasoma saa 4 ikaisha, tulikuwa tunasali. Kwenda kusali.
Sawa.
Hiyo siku nikasema subiri niende kusali, nikasali kwa walokole. Maana napenda wanavyocheza.
Sawa.
Kafika saa 4. Kwa kuna kijana tulikuwa tunasoma naye form 2 naye shinda alikuwa anaongoza. Kaanza kusali, wakaimba, akaanza kusali, alipoanza kusali, nikaona kama wanapiga kelele. Yaani masikio kama yanawaka moto.
Sawa.
Nikasema subiri nitoke.
Sawa.
Nikitaka kutoka, rafiki yangu anasema ana usitoke bana, subiri tumalizie, tumebakiza kama dakika 15. Nikakaa hivi, yani wakawa naomba mpaka ikafikia hatua nikajifunika masikio kabisa. Yaani akitamka hivi yani nahisi kama naungua. Sema haya maumivu. Tibu nimwambie. Sema hamna, ataniona mimi kichaa. Sasa hivi watu hawaamini wenzao. Katulia tu. Mguu sasa hapo unaendelea kuuma. Mwalimu wa michezo akatuambia tunaenda uwanjani. Tukaenda. Sasa nikafika uwanjani nikaanza kucheza hivi.
Ndio.
Kwanza kucheza nikatoka uwanjani nikasema nikajue nikakapiga kwa mguu. Mguu ndo kagoma hapo hapa. Sasa ilikuwa Ijumaa. Tena nilivyo kapiga hivi ikafika saa 6 na kama na nusu hivi. Ndio Waislamu wameanza kupiga yale manani yao sasa.
Sawa.
Mguu kauma. Ukajiwe tu. Nikakaa kabisa hadi nikaanza kulia. Mwalimu akaja, mbona unalia? Nikamwambia mguu mwalimu unauma. Hebu vua kiatu. Kaenda kuvua kiatu, mguu umekuwa mweusi alafu umevimba. Huku mimi sio mweusi. Nashangaa mguu wangu umekuwa mweusi. Nasema au nilijikwaa au umedondoka umepiga mpira mguu umejikwaa. Hamna mwalimu, nimepiga tu akajua hata sijaumia, ila nikaanza kusikia maumivu makali.
Sawa.
Nikakaa sasa hapo chini, nikaanza kulia kabisa, mguu unavimba tu sasa.